Ndugu yangu, kuna kitu moja, kuna video moja nataka nikuchezee ndio ujue ya kwamba huwa nikisema ya kwamba sisi kama jamii ya Wajaluo lazima tuvute aerial juu ya kisiasa, na huwa nazungumza kweli. Kuna kijana mmoja ambako katika kwenye ODM, wengi wamemtukana, wengi wamemkejeli, wengi wakamuita saliti, wengi wakasema ya kwamba ODM sio chama yako, tafuta uende kwa chama chako. Lakini kijana huyu anazungumza kweli. Tusiseme mengi, tazama.
Ojienda sings because he knows why he sings. He knows why he sings. It is not because that he has the interest of the people of Kisumu. In his own constituency of Kisumu, immediately the AU results were announced and the people of Kondele were there watching live. What were these people saying? Immediately the vote was called. They were saying Ruto must go.
No, that was incite.
Those are the people. There was no one to incite them.
That was incite.
There was no time to incite anyone. These things were happening in real time. They were happening in real time. They were saying, I need my time to respond. There are many things that you have said.
And I have a right of response to your baseless allegations.
Now, yes, you will respond. You will respond. The reason anybody goes to the ballot to re-elect a president is the things they have done for them at an individual level. How has he managed the affairs of the country? How has he managed the economy? Are Kenyans happier? Are Kenyans in a better place than when he took over? How is the state of health? How is the state of education? How is the state of our economy, Trevor? If you are telling me that you're going to re-elect Ruto because he gave Baba a lift from the hotel to the venue of the AUC election, there's something very wrong with you. There's people who are telling us that they will vote for Raila, for Ruto, to spite those two mamambogas who are singing that they were happy in Karatina. Two mamambogas at a market in Karatina who are singing and saying they're happy that Baba lost. Now people tell us we vote for Ruto to punish those people. What sort of sense is that? That is not common sense. It is absolute absurdity.
Edwin Sifuna ni kijana aliyepewa hekima. Hawa ndio viongozi huwa nikizungumuza ama nikifanya analysis yangu huwa naangalia kwamba huyu mtu anazungumuza nini. Hebu sikiza chairman wa ODM Gladys Wanga jinsi anazungumuza. Nuite Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Na uweke pamoja, utapata kwamba ni usiku na mchana. Yale Mheshimiwa Edwin Sifuna anasungumuza yale aliye moyoni mwake. Na Edwin Sifuna amekaa chini akajua ya kwamba Ruto anaenda nyumbani. Na hii ni kitu ambayo Edwin Sifuna amerudia na karudia na karudia. Na haya ndiyo tunasungumuza kama wananchi wadogo, na bado tutazidi kusungumuza ya kwamba there's no way tutachagua Mheshimiwa Rais tena. There's no way. There's no way. Hakuna miujiza itakayofanyika Ruto achaguliwe kwa sababu anatembea na Raila Odinga, kwa sababu alikuwa amesaidia Raila Odinga mahali fulani. Kuna watu wanadhani sasa kama kuna wale ambao walikuwa wanashangilia kule Nyeri kwa sababu Raila Odinga ameshindwa, sasa kuna wale ambao wameingisha motion ya kwamba sasa tutaenda kupunish hawa. Ningependa kuambia jamii yangu hii, nataka kuzungumzia jamii yangu ambayo ni Wajaluo ambao wako na tabia yenye ijakomaa ya kisiasa. Tabia yenye ijakomaa ya kisiasa ni kitu moja, ya kwamba wewe unaenda tu na upepo, wewe unakasirika tu kwa bure, unakasirika for nothing, then vitu ambavyo unasungumuza vitu ambayo I make sense, unasungumuza vitu ambayo haina faida kwa jamii, kisha unasungumuza kitu ambayo haiwezi saidia maeneo bunge yako, ya kwamba wale watu walikuwa wanashangilia kule Nyeri, wale watu wachache, inahusikaje na sasa kupiga kura Kenya ama kupigia Ruto Kenya? Mimi nataka kusema hivi, na nitamnukuu Edwin Sifuna jinsi anazungumza ya kwamba ni kwa nini atachaguliwa Ruto. Tutamchagua kwa sababu sisi kama Wajaluo tumezoea kuambiwa kwa Kikuyu ni waizi. Ama tutachagua Ruto kwa sababu tutaambiwa kwamba Ruto alisimama na Raila Odinga Addis Ababa. Ama tutachagua Ruto tukiambia kwamba Ruto sasa alijaribu kusaidia Raila Odinga akuwe mwenyekiti wa Afrika. Mimi nataka kuzungumza hivi ya kwamba the only way ambayo itachaguliwa Ruto kama amefanya kazi ambayo tunataka fanye. But kama Ruto anafikiria kwamba ata blackmail wafuasi wa Mheshimiwa Raila Odinga jinsi ali blackmail jamii ya Central Kenya na upusi ya kwamba alisaidia Uhuru Kenyatta wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anataka msaidizi. Ruto lazima aende nyumbani. Na hizi ni jambo ambayo iko wazi, haitaki mazungumzo mengi. Ukweli iliyoko ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto lazima aende nyumbani kwa sababu ameshindwa na jukumu ya uongozi kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Na mara hii hatuendi uchaguzi kwa sababu ati wewe umeshikana na kiongozi fulani ya jamii fulani. Uchaguzi inayokuja mwaka 2027 ni uchaguzi ambayo mimi kama mjukuu ni nini nimepata katika kwenye uongozi wa serikali hii. Kama hakuna, sikupigi kura. Kama hipo, nitapanga laini nyuma yako. But Ruto anadhani kwa sababu wa Raila Odinga amependwa, so kuna watu wamekaa mahali fulani watampigia kura kwa sababu oh, sijui alikuwa na Raila Odinga. My friend, election ya 2027 is about common mwananchi. Ni nini umetufanyia sisi kama wananchi? Je, serikali lako imefanya dawa zipo kwenye hospitali? Serikali lako maisha yetu ikoaje? Right now, utafiti inasema kwamba 75% wa Kenya wanalala njaa, hawajui nini watakula, ambaye hatujawahi fika hapo. Lakini Ruto huwa anahubiri ya kwamba alipunguza bei ya unga. My friend, unga gani Ruto alipunguza? Unga hipi? Unga ya kampuni gani ambayo Ruto alipunguza? So mimi nataka kuambia Wakenya, tusikue wajinga kwa namna fulani. Sasa tunaenda tu kwa sababu watu wanaenda. Lazima tupige kura kulingana na yale maendeleo ambayo tunataka. Langu jina ni Mjukuu na hii ni 044 TV Kenya. Kama ni mara yako kwanza na kukaribisha, like video, comment, share kwenye comment section.